Mimi nafikiri mimi na utofauti mkubwa sana na ndugu yenu anajiita Baba Levo, kwa maana ya kwamba tunafanya mziki tofauti, tuna mashabiki tofauti, tuna aina ya maisha tunayoishi tofauti sana. Mimi nafikiri kuna ziko deals nyingine nyingi ambazo tunazifanya lakini hazizungumziki au hazipati platform kama hii. Zinafanyika na zinaisha na zinaenda zinapata matokeo chanya. Lakini ndio maana nikasema kutoka pale kwa mara ya kwanza mimi na Ventic wanaamua ku expose deal kama hii ni kitu kubwa sana. Ila tu imfikie kwamba hizi deal zipo na tunazipata. Nafikiri yeye ndo kwa mara ya kwanza anazipata, ndio maana labda anachanganyikiwa mpaka mwana anaamua kujiita mdudu, anaamua kujiita chawa, ni kwa sababu anakurupuka, anajaribu kuona kumbe vinawezekana, kwa sababu ni vitu ambavyo hajavizoea. Ndio. Ambacho naweza kumsaidia Baba Levo ni kwamba atakapofika tutampa kila kitu, huduma bora atapewa, ila lazima tumpe ulinzi. Kwa sababu unajua huwezi kumuita mtu akaondoka na mashuka, akaondoka na taulo, kwa sababu hizo kesi zipo. Mtu anakuja hotelini anaiba taulo, mtu anakuja hotelini anaondoa, anaiba tishu, anafanya nini? Yani unakuwa kama mradi. Yani mtu anaweza akaingia hotelini na begi lakini akatoka na begi limejaa. Kwa hizo kesi tumeshajua, tunajua jinsi ya kudili nazo. Kwa hiyo tutampa huduma yote bora ya kula, malazi, kila kitu, lakini moja ya kitu ambacho tutahakikisha kwamba lazima aingie chumbani na mlinzi. Yani ni bora alale na bora tuingie hasara kuliko kuingia hasara ya vitu, kwa sababu unaweza kaenda hata kwake utakuta vitu vya mezani, mataulo ya hoteli fulani, chumbani kwake tishu ni za hoteli fulani, ndio shughuli yake. Kwa sababu mtu anapombrand mtu mwingine na kujiita kwamba yeye ni chawa anayesimama ndani yake, sio mtu wa kumwamini sana. Mimi nafikiri ushamba. Unajua mtu unapoamua kujidunisha na kujiweka chini ya mtu fulani, nafikiri ni ushamba wa hali ya juu. Mimi nafikiri Baba Levo alikuwa na brand kubwa sana ambayo angeweza kusimama nayo, bado angeweza kutoka. Lakini nafikiri unajua kuamua kujiita kwamba mimi bana bila mtu fulani sitoboi, ni kujidunisha kifikra, ni kujidunisha kiakili, ni kujidunisha kwa sababu baadaye watoto watakuwa, watoto wataelewa maana ya chawa. Watoto wanaweza kuwa hawajui ni maana ya chawa sasa hivi. Watakuja kuelewa kumbe chawa ni kitu kadogo sana, kikafinya kwa kucha tu kanapasuka. Kwa hiyo watakuja kugundua kumbe baba yao ni mdogo sana kwenye hii dunia. Anatakiwa afinywe tu, yani kidogo apasuke. Kwa hiyo unapodeclare kwenye umma kwamba mimi ni chawa, afu ni chawa mtu fulani, ina maana inabaki kwenye wae. Kwa hiyo hata baadaye ukija watoto wakija wakikuona na wewe baba wao ni chawa, akakufinya, akakupasua, akachukua mali, ingawa mali zenyewe huna, inakuwa ni tatizo kidogo. Kwa hiyo nafikiri ni fikra mbovu sana. Hiyo ni channel moja ambayo sana ambayo Baba Levo alichagua kujiita chawa mtu fulani. Angesimama kama Baba Levo nafikiri ingekuwa ni vizuri sana. Swala la kupungua au kwa muonekano ni swala ambalo nikutana nalo mara kwa mara. Na majibu yangu mimi huwa yako straightforward kwamba kwenye dunia leo hatuwezi kufanana. Hatuwezi kufanana. Mimi lazima niwe mnene kama nyumba ili ALIKIBA aonekane modo. Mimi lazima niwe na tumbo kubwa ili mwenye six pack aonekane na six pack. Kwa sababu tukiwa na six pack inabidi tutafute mwenye one pack. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Msechu anazingatia sana nakula nini, Msechu anazingatia sana mazoezi, Msechu anazingatia muda wa kupumzika, Msechu anazingatia sana afya yake. Na pambana sana kuhakikisha sipati magonjwa nyemelezi kama kisukari, sijui moyo, na cheki sana afya kila wakati. Mimi nikikwambia soda mara mwisho nimekunywa mwaka jana, wewe unaweza usiamini. Nikikwambia mimi mlo wangu ni mmoja saa 10 kamili jioni, huwezi kuamini. Kwa hiyo mimi sipambanii sana kutaka kuonekana watu wanavyoonekana, napambania kuhakikisha nina afya bora, niweze kutunza familia yangu vizuri, niweze kuishi vizuri, na hicho ndo ninachosimamia sana. Na mimi nataka niendelee kuwa hivi hivi ili nikipita mahali watu nisaidike faster. Maana tukiwa mamodo wote mkikatisha tutashindwa kupata msaada. Ni bora mimi na tumbo langu hivi hivi ninyoke, wakiona mahali nipate msaada. Kwa hiyo mimi nitapiga picha zangu vizuri na wasanii wote, na wala sisumbuliki na wala sisumbuliwi na comment wala watu wanasema nini, wanafanya nini. As long as nafahamu, nazingatia ninachokula, hicho ndio hasa ninachozingatia. Kama nilivyosema toka awali, mimi ni tofauti na wasanii wengi au msanii mliomtaja hapo, kwa sababu ninafanya kazi na taasisi, ninafanya kazi na serikali, ninafanya kazi na watu official. Kwa hiyo kidogo kuna ethics za kufanya kazi na watu wao. Si kila kazi lazima isemwe kwa watu. Kuna kazi nyingine inabidi ufanye, zinaleta matokeo, zinabakia kule. Mimi naamini kwenye kufanya kazi ya mtu na kuhakikisha inafanikiwa, na sio kwenye kuitangaza kazi ya mtu. Dili ziko nyingi, ninavyorudia, dili ni nyingi sana ambazo tumeshafanya na ndio maana tunaendelea kuishi mpaka leo. Ni chache ambazo tumeamua kuzizungumza kama hizi, lakini kikubwa ambacho naweza nikasema, Si msanii wa kuzungumza sana na wala sio msanii wa mtandaoni sana kuexpose maisha yangu. Mimi naishi maisha yangu ya kawaida, na ndio maana naposti chochote kwenye peji yangu, naposti familia yangu. Sio mtu wa kufeki. Sipendi sana maisha ya kufeki kwamba nimepata kazi, nimepata 10,000 niseme nimepata milioni 900. Huo ni uongo, kwa sababu tunaona watu uongo unakuwa ni mwingi kuliko output. Na ndio maana utaona hata aina ya nyimbo zangu huwezi kukuta tusi, huwezi kukuta nimetukana, nimeimba kitu ambacho kina mkanganyiko. Nimechagua kuwa msanii wa namna hiyo na kurepresent jamii yangu katika mtindo huo. Sipendi uongo wa mtandaoni.
Vigezo vya kupata dili unazingatia vigezo gani?
Vigezo vya kupata hili nafikiri ni usmart wangu na namna ninavyofanya kazi mwisho wa siku, sababu nafanya kazi ya mtu akategemea matokeo ya 100%, ukikamilisha 500% basi nadhani utapata kazi.
Vigezo, yani mtu akupe dili wewe una
Mimi nafanya kazi yoyote, muda wote, kwa mazingira yoyote, na wanafahamu Msechu ana bendi, Msechu bendi ipo, Peter Msechu ni msanii, anatengeneza matangazo, Msechu ana kampuni inaitwa Msechu Entertainment Limited, tunatengeneza makampuni, tunatengeneza matangazo, billboards, artwork nini. Kwa hiyo ukivitaka hivyo vitu nitafute. Sipendi sana kuwekaga hayo mambo yangu mtandaoni, sio nafanya nini, kwa sababu napenda kuishi maisha ya kawaida ili kesho kutwa hata watoto wangu waje niheshimu, tuendelee kuishi vizuri.
usipotangaza kampuni madili unapataje?
Nafikiri ziko njia nyingi za kutangaza kampuni. Kuna namna ya kuomba tenda. Ndio maana nasema mimi ninavyoendesha kazi zangu naendesha kiprotocol kidogo. Kazi nyingi za makampuni zinatangazwa kwenye magazeti, kwenye TV, unaomba tenda, ziko taratibu. Kwa hiyo unavyoomba tenda si lazima uende kwenye Instagram uposti kibali, sijui uposti gari, uposti umenunuliwa kadi. Hivyo vitu si hatuishi navyo katika mtindo huo. Mimi kikubwa, hata kabla marehemu Mwingereza bado yuko hai, alikuwa ni rafiki yangu sana na alale salama. Moja ya vitu vikubwa ambavyo tulikuwa tukizungumza na Mwingereza ni namna ya kujaribu kuendana na wakati. Na mimi nafikiri kwenye hili kuna haja kweli BASATA tukae chini na sisi kama wasanii tuone tunafikia mwafaka gani. Nafikiri lengo la BASATA lilikuwa ni zuri kuhakikisha kwamba kazi inayoenda kwenye redio ni nzuri na yenye kupendeza kwa watu. Na ni kweli ukiangalia kwa sasa hivi nyimbo nyingi zinatukana na bila watu, kuna baadhi ya wasanii kabisa wameamua bila kutukana nyimbo yake anaona sio nzuri, nyimbo ina matusi. Yani kuna nyimbo mimi nikiwa kama baba wa watoto, kuna nyimbo ikipigwa mwanangu ikiwa sebuleni na wafukuzaga kwa sababu inatusi. Sasa kuna haja kweli ya kuweka taratibu vizuri ili wasanii tusisumbuke, kazi zetu ziende za viwango, lakini vile vile kuna haja ya sisi wasanii sisi tujitathmini. Una haja ya kuimba matusi ili nyimbo iwe nzuri? Imba tu nyimbo nzuri ya weledi. Unajua kuna nyimbo ambayo ukiwa sebleni baba na mama wakisikiza na mtoto inaleta. Kwa hiyo kuna haja sisi wasanii tujipange vizuri, lakini vile vile BASATA kuweka taratibu zao sawa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tasnia ya burudani inafika mahali. Lengo la Mama Samia ni kubwa na serikali kuhakikisha kwamba tunafika mbali na tunafikia vilengo vinavyotakiwa. Watendaji sasa wanaomsaidia Mheshimiwa Rais wetu lazima wahakikishe kwamba wanapita kwenye njia sahihi, na mimi nafikiri BASATA bado ina watu ambao tukikaa nao chini tukaelezana vizuri tutafikia mahali. Habari za asubuhi, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kubwa sana kwa uongozi mzima wa Ventic Hotel, kuanzia wakurugenzi, bodi na waandaaji wote, wajenzi na kila mtu ambaye aliona kwa namna ya kipekee ninaweza kusimama na kuzungumzia kuhusu Ventic Hotel. Kikubwa kwangu mimi ni furaha kubwa kwa sababu wasanii tuko wengi tunaofanya kazi nzuri na labda ya kuisupport serikali na kufanya kazi na kufanya biashara, lakini kitendo cha kunichagua mimi kwangu ni kitu cha tofauti sana. Nimepokea kwa mikono miwili na hii ni heshima kubwa sana. Kwa bahati nzuri nimekuwa mfanya biashara kwa muda mrefu kidogo. Nimefanya kazi sana na serikali, nimefanya kazi na taasisi, nimefanya kazi na mashirika binafsi, nimefanya kazi na watu binafsi binafsi. Moja ya matatizo makubwa sana ambayo mimi binafsi ambayo nimekuwa niki experience Kariakoo ni kupata hoteli ambayo ina utulivu. Ina utulivu, hoteli ambayo mteja anaweza akaja akafanya biashara zake, akanunua vitu vyake Kariakoo, lakini baada ya hapo akapata mahali pa kupumzika, kesho akaendelea na mizunguko yake. Na kwa bahati nzuri nimekuwa nikizunguka zunguka. Nafikiri Ventic ni hoteli sahihi sana kwa mfanyabiashara wa sasa ambaye anakuja aidha Kariakoo au anatoka mkoani anakuja Dar es Salaam kufanya manunuzi, kwa sababu tunaamini Kariakoo ndio center ya kupata karibia kila kitu. Unapotoka mkoani kuja kununua vitu lazima ufike Kariakoo. Sasa Ventic Hotel tunajaribu kupunguzia mizunguko mingi. Sio lazima ufike Kariakoo ununue vitu afu utoke uende sijui Makinondoni, uende Masinza wapi kutafuta hoteli, no. Hapa hapa unanunua vitu vyako, utakuja navyo hotelini, tutakutunzia vizuri, utalala vizuri, utakula vizuri, utaamka kesho utafanya manunuzi yako mengine, ukimaliza utafunga biashara zako vizuri, utasafirisha, utarejea eneo lako la kazi. Kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana na nimefurahi sana kuwa Sehemu ya hii, mimi ambacho naweza kusema tu ni kwamba watu waendelee kufuatilia kwenye peji zangu za mitandao ya kijamii. Usisite kuacha kuniuliza kuhusu Ventic Hotel kwenye peji yangu. Ukitaka kwa contact unafikaje, unataka gharama ya vyumba vikoje, utapataje ofa, vyote mimi nitakupatia kwenye peji zangu zile pale. Kwa hiyo ukinicheki DM, ukicomment bwana nakuja Dar es Salaam, nipe mchongo, mimi nakurushia mchongo. Na kama kuna ofa zote zimetolewa, kama kuna discount utapata. Wewe nitafute kwenye peji zangu za kijamii pale, nitakupa mchongo mzima. Lakini kikubwa ambacho labda watu wamekuwa wakiona kwenye peji zangu, mimi nimekuwa nikiuza samaki na mke wangu Mama Lolo. Tumeuza samaki za migebuka kwa muda sasa, na nilikuwa biashara yangu kubwa. Watu wamekuwa wengine wakisema, wewe Msechu sasa utakonda lini? Unakula masamaki, unakula nini? Kitu kikubwa ambacho tumekutana nacho kwenye biashara yetu ni watu wanataka kula. Wanataka kula migebuka, wanataka kula bidhaa nzuri za Kigoma, wanataka kula nini. Kikubwa ambacho kinanivutia Ventic Hotel ni kwamba hata samaki wa migebuka anapatikana hapo. Kwa hiyo utakapokuja Ventic Hotel ukae ukijua kabisa utapata chakula cha kiasili cha mkoani, hasa Kigoma, lakini na mikoa mingine yote utapata. Lakini vile vile na chakula chako kingine ambacho utakipenda kinapatikana hapa. Na kwa uzuri, kabla sijaja sijaambiwa hizi habari, mimi nimekuja nikaonja kila kitu yani. Nimeonja menu zote. Kwa hiyo mpaka nakubali kuikaa kwenye mic hivi kuizungumzia Ventic Hotel, ladha iko sawia, wapishi wako vizuri, usafi ni maridadi. Kwa hiyo ukija, wale wapenzi wangu wamegebuka, yaani ukipita pita Kariakoo usihangaike sana, dumbukia hapa Ventic Hotel, agiza mgebuka wako kukaanga kuchoma, kwa sababu mgebuka ndio samaki mtamu kuliko samaki wote duniani. Kwa hiyo karibuni sana Ventic Hotel muda wote, parking ya kutosha, walinzi wapo, huduma ni nzuri, ni safi. Na watu wengine wanafikiria labda kuna kelele, unajua Kariakoo movement, lakini namna ya ujenzi walivyojenga hii hoteli ni kwamba utakapokuwa chumbani ni kama vile uko ndani ya yai. Mimi juzi wamenipa ofa nikalala mara moja, Malo akanipigia simu asubuhi, bwana uko wapi? Nikamwambia tulia, niko na test vyumba. Kwa hiyo huduma ni bora, vyumba viko safi sawia na karibu sana. Moja ya utofauti mkubwa wa Ventic Hotel na hoteli nyingine ni kwanza location ambapo ipo na huduma inayopatikana. Ziko hoteli nyingi sana Kariakoo, lakini unajua sehemu kishakuwa na mkusanyiko wa watu wengi, hata wawekezaji wa hoteli hawazingatii tena ubora, wanaamini kwamba mtu lazima atalala. Kwa maana unapokuja hotelini Kariakoo, utaingia tu utatoa hela, lakini huduma, thamani ya pesa utakayoitoa, huduma utakayopata sio. Kwa hiyo mimi naamini mfanyabiashara atakayekuja Kariakoo akatafuta hoteli ya Kariakoo ili afanye vitu vyake kwa wakati, huduma atakayoipata ni sahihi na pesa yake, kutokana na usafi, chakula, huduma inayopatikana, utulivu wa hoteli. Unajua hoteli ni kama ina sound proof ndani, unapumzika. Huo ndio tofauti wa pekee ambao umejifanya nijivike ubalozi kwamba mfanyabiashara huna haja ya kuja Kariakoo ukaingia tena kwenye madaladala, si mabasi, ukaenda nje ya mji wa Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta malazi. Hapa hapa Kariakoo utalala, asubuhi utaamka, utawahi, utapunguza cost ya usafiri na vitu kama hivyo.
Hoteli yetu inaitwa Ventic Hotel. Dhumuni lake kubwa sana ni kuwasaidia au kuwarahisishia wafanyabiashara katika huduma za mapumziko yenye uhakika na usalama, na sio wafanyabiashara tu. Nimesema wafanyabiashara kwa sababu hoteli ipo Kariakoo, na kama tunavyojua Kariakoo ina mzunguko mkubwa wa biashara tofauti tofauti za kuingia na kutoka, hivyo na watu wanaingia na kutoka kutoka sehemu au nchi mbalimbali. Ventic Hotel ina sifa na imekidhi vigezo vyote vya mfanyabiashara kuwa sehemu yake sahihi. Ukiachilia mbali, ni hoteli ya ghorofa 5 na yenye vyumba bora vya aina 4. Kuna single rooms, kuna double rooms, kuna double standard rooms pamoja na deluxe rooms. Vyumba hivi vina ubora wa hali ya juu na gharama zake ni nafuu. Sanjari na hayo, Ventic Hotel ina restaurant bora na ya kisasa yenye vyakula mbalimbali. Pia mteja ana uhuru wa kutoa oda yake ya chakula na kuhudumiwa papo hapo. Isitoshe kusema kuwa licha ya hayo, kwa nini nimesema Ventic ni hoteli bora kwa sasa hapa Kariakoo? Ina ulinzi wa kutosha, inakulinda mteja na mali zako. Hoteli nzima ina CCTV camera ambazo zinafanya kazi masaa 24. Tuna mashine za kisasa kabisa za kufulia na huduma nyingine mbalimbali. Hiyo ndio Ventic Hotel ambayo ipo Kariakoo, mtaa wa Lindi na Msimbazi, karibu kabisa na msikiti wa Lindi. Kwa hiyo Ventic Hotel ipo kwa ajili ya kumsaidia ama kumrahisishia ama kumlinda mfanyabiashara, na sio mfanyabiashara tu, na wafanyakazi. Mtu anahitaji kuja kupumzika Kariakoo. Kariakoo kunakuwa kuna mishemishe mbalimbali, sawa, wafanyabiashara wa ndani, wafanyabiashara wa nje. Kwa hiyo hiyo ndio Ventic Hotel.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.